Zawadi. Tumepata kang'ombe. Unajua Arusha sisi ni wafugaji. Tumepata kang'ombe kadogo kenye maziwa tena kaja kazito. Tumpe zawadi Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni ishara ya shukrani zetu kwake kwa kazi nzuri njema anayotufanyia. Ninaomba muishushe tu ng'ombe hapo watu waione, kwa sababu watu wa mitandao wao wanasemaga oh, mimi sikabidhi kamba, angalau ng'ombe ionekane. Wenye ng'ombe fungueni pale tuione. Sogeeni kabisa hapa hivi. Sogea, tugeuza gari hivi ili watu waione. Changamka, changamka, changamka. Bahati mbaya dereva sio mfugaji. Kata kona hivi ionekane kwa huku nyuma. Naomba kata kona tu kwa hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu amuone vizuri. Kona kwa hivi.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Arusha oye! Sasa mdogo wangu Mike, nenda kampige picha vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa nyinyi mtoke hapo, msipigwe picha, tunapiga picha ng'ombe. Wanataka na wao wawemo kwenye picha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni zawadi yetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa maombi ya Wanaarusha ya miaka nenda rudi. Ng'ombe hii ni jike lenye maziwa mengi, lakini kwa kuwa kila jambo akilifanya linazaa, basi sisi tumempa uzao ili akimpeleka Kizimkazi kule nyumbani awe anaona kumbukumbu ya wananchi wa jiji Arusha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru tena sana, lakini nawashukuru mno Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu zangu, kaka yangu Ulega. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametupa waziri wa ujenzi mwema. Waziri Ulega, tunaongea usiku na mchana kuhakikisha mradi huu unatimia. Na kama alivyosema, wakati wa kudesign barabara nilimfuata nikamwambia nina mafuriko. Ona waziri alivyo msikivu. Ndugu zangu, kujenga handaki la kubeba maji kupeleka mpaka kwenye mto wa Tanapa lenye urefu wa kwangu na kunyosha mkono limeongeza gharama. Waziri Ulega akakubali, tukamfuata waziri mkuu akasema tumalize na matatizo ya maji ya mafuriko, na Mheshimiwa Rais akabariki. Ninakushukuru sana kakaangu Ulega. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, shukrani zetu ziende kwa ndugu yetu Shemdoe, waziri wetu wa TAMISEMI. Ndio anayesimamia soko, anasimamia stendi, na juzi wiki mbili zilizopita mkandarasi kaanza kazi, tunajengewa kilomita 13, lakini zipo za njia nne zinafika kilomita 26. Hebu pigeni makofi ya kutosha jamani. Kwa kuwa nimeelemewa na shukrani, niendelee kusema nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Arusha. Maombi yangu mawili mbele ya bosi wangu Waziri Mkuu Daktari Lameck Nchemba. Moja, tuitunze amani. Tusikubali kudanganywa na watu wanaopenda uongozi lakini hawana wanachokifanya. Rais wetu anatutendea wema. Chama chetu cha Mapinduzi kinaandika na kuweka alama kwa wino wa dhahabu. Tuitunze amani yetu. La mwisho, tuchangamkie fursa za kibiashara. Fursa hizi rais amezileta, hawezi kukuletea hela mfukoni. Kama anajenga barabara ya njia nne, mulie jirani, thamani ya ardhi yako imepanda. Wenye loji umepata wateja kwenye mpira alionauleta Daktari Samia. Tuacheni majungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikubaliana ushirikina na majungu tumezika 2025 kwenye uchaguzi. Sasa hivi hapa ni kutafuta hela kwa kwenda.
Naomba mnaoniahidi kwamba tutailinda amani ya jiji letu la Arusha na tutaendelea fursa anazozileta Daktari Samia kutengeneza uchumi. Mungu wangu awabariki sana. Daktari Lameck Nchemba, karibu. Na ikikupendeza tafuta kamji kidogo angalau uishi hapa Arusha. Unajua Singida na Arusha sio mbali, si ndio? Nitakaa na madiwani mheshimiwa, tuangalie kidogo ka eneo tukukabidhi angalau hata eka mbili hivi ujenge kamji kako hapa na ufugaji, ukija unakuja nyumbani. Karibu sana Daktari Lameck Nchemba.
Arusha hoye!